Viazi, wamelima mtama, mwisho wa siku wanategemea kuvuna. Kila aliyelima anapoenda kwenye shamba lake anategemea akakute mazao ili apate kuvuna, awe na chakula kingi nyumbani mwake, pasiwe na njaa, pasiwe na shida. Kingine atatumia kwa ajili ya chakula na kingine atatumia kwa ajili ya kuuza ili kuendesha maisha ya kila siku. Anapoenda shambani, mkulima huyu amelima mahindi, lakini anapoangalia mimea ya mihindi imemea na imekuwa mikubwa, lakini akiangalia hakuna mahindi ndani yake. Anajisikiaje? Anajisikiaje huyu mkulima? Anapata shida kiasi gani moyoni mwake? Neno la Mungu linasema mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda kutafuta matunda juu yake asipate. Sisi wote leo tumo shambani, tumepandwa. Mungu ametupanda hapa duniani. Katikati yetu kuna mizabibu na kuna mitini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu wote ni mizabibu ukifuata huu mfano. Lakini Mungu akatutofautisha sisi tulio wateule wake, akatuita sisi ni mitini. Sisi ni mti wa mtini ambao Mungu anategemea kwamba katika ulimwengu huu sisi wote ni binadamu, lakini katika ubinadamu wetu ametutofautisha. Wale tunaomkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu, anatutofautisha na wale wengine, na wale wapagani, na wale wasiomjua Mungu. Lakini anapotutofautisha, anategemea, anapotuangalia, anapokuja kwetu, atuone tuna matunda tunayomzalia Mungu, tuna vitu tunapovizalisha, ili apate kujisifu na kujivuna kwamba shamba langu nililolima lina mazao mengi. Ule mti wa mtini niliotofautisha kutoka kwenye mizabibu, ninategemea nikute matunda, lakini ninapouangalia hauna matunda, ninapouangalia hauna matunda. Huyu mwenye shamba anapata shida. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yesu anaporudi kukagua, anamuuliza Roho Mtakatifu, hawa watu umekaa nao, nilikuacha uwe msaidizi wao, uwachunge, uwaombee, uwafundishe, lakini mbona nikiangalia mwaka wa kwanza wako vile vile, mwaka wa pili wako vile vile, mwaka wa tatu wako vile vile, ninaona hawana maana, hawatufai, hawa tuwakate. Maana ya kuwakata ni kuwatoa ili mtupishe, ili wabaki wanaofaa. Roho Mtakatifu anamwambia Yesu, oh, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutie samadi. Utuache leo, utuache mwezi huu, utuache saa hili, uiache siku hii, ili tuupalilie, ili utakaporudi tena, utakapokuta hakuna matunda, basi hapo ndipo tuukate. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tuko makanisani kila leo tukitia mbolea, tukipalilia, tunaweka samadi, lakini mioyo ya watu bado ni migumu, haiko tayari kumzalia Bwana matunda. Ni lini unataka Bwana aje akuone, ajue hakika hapa kuna watu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli na wananizalia matunda? Tena sio matunda tu, ni matunda yanayodumu. Ni lini? Umejiuliza nini? Umefanya nini?
Kwa neno hili limenifundisha sana kwamba yamkini tumekuwa sisi tukiingia makanisani na kutoka, lakini hatujabadilika kitu chochote, hatujamfuata Mungu, hatujayaacha yale matendo mabaya na kuwafuata yale matendo mema yanayompendeza Yesu Kristo, kama alivyotuagiza yeye ya kwamba twende ulimwenguni kwa wahubiri watu waache dhambi ili wayafate yale matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kinyume chao tumekuwa sisi wa kuwapotosha watu, kuwavuta watu warudi nyuma kabla ya kuwapeleka mbele.
Mchungaji ameongelea kwa habari ya kuzaa matunda mema. Matunda mema ni yapi? Akaongelea kuna tunda la Roho.
Ukisema tunda la Roho, ndani yake kuna upendo, kuna utu wema, kuna upole, kuna unyenyekevu, kuna fadhili na mengine kama hayo. Kwa hiyo yale ukiyabeba yakakaa ndani yako, sidhani kama utamlaumu mtu, kwa sababu kile utakachokutana nacho utakuwa na ufumbuzi wa jambo hilo kutokana na neno la Mungu linakwambia nini.
Kweli katika kundi la vijana tunao wakati mgumu sana, tuna lawama nyingi, tuna mambo mengi, lakini Mungu atusaidie. Wale tunaijua kweli, Mungu atusimamie, tusimame katika kweli ya Mungu.